Ha? Ulitufanyia kazi? Ha? Unatudrain mpaka last coin. Ha? Tukiwa depression tukikufa unaanza kuuliza mjane. Ati ndio uchange. Ati huwezi changa bila mjane. Lakini Lion ulikuwa nakula bila kuuliza. Si ndio? Ha? My friend, tulikuonea 18. Tulikuonea 18. Anyway, to God be the glory. Hadi maisha ni hivyo. Si hata wale wenye walikula pesa za Kapela. Sasa hivi wanaendelea na maisha. Wametoka Summer Tides. Wanaenda kulipa school fees zaka kumucha. Maisha ni hivyo. Maisha ni hivyo. Unatumikanga watu wakisonga, my friend. Maisha ni hivyo. Sasa tutadu? Tutadu nini? Tutadu which one? Hiyo tu. Ni hiyo watu sasa tutafanya. Ha? Si hata si tutaaga. Yeah. Yeah. Hawashughuliki sasa hivi wanatafuta gifta mwingine. Niliona huko South Korea. Usiguza huyo. Huyo ni nani huyo? Ati oh, we bro, uko na high blood pressure. Heart attack, cardiac arrest, chagua moja. High blood pressure, heart attack ama cardiac arrest. Mapema umejua tujue penye tujue msimamo yako. Ai kwani si udu? Sisi we hawa. Sisi upe watu depression. Si udu? Nilimwambia achague heart attack, cardiac arrest ama blood pressure. Moja lazima kuwe nayo. Sawa sawa. Moja lazima kuwe nayo. Na hii kiherehere mko nayo. Hii kiherehere mko nayo eti mtu akiaga dunia mnaleta maswali mingi. Hizo maswali haziwezi fufua mtu. Kuanzia leo ukisikia mtu ameaga dunia, the most important thing is a verification that ameaga dunia. The rest are bullshit. The rest are bullshit. Ukisikia mtu ameaga dunia, ile kitu ya maana unafaa uulize ni ameaga kweli? Full stop. Full stop. Hakuna kitu ingine sijui ke mjane. Unataka kuoa mjane wake ama? Ha? Unataka kuoa mjane wake? Ikiumana kila mtu angoje mtanga kwa boma yao. Yeah. Because kuna hii tabia hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Muda website sijalipwa. Kipocha ni text mtu. Nilisema mnitumie pesa mniseme ukweli. Na nyinyi next time wacheni kujiingiza kwa hizi problems za Queen of the Year, Queen of the Year. Kwani nani anajua kutengeneza website? Aweke poll na aweke kuprompt pesa? Nani ajui? Ha? Nani ajui kutengeneza website, aweke prompt M-Pesa na alipo na M-Pesa? Alafu akuja leta TikTok. Guys, vote for Cindy or TikTok kuna pesa. Nai bwana, mimi kama conman bwana, TikTok kuna pesa bwana. Yaani mtu anatengeneza tu website, nimekaa chini hivi. Website create new. Public, private, public. Mticket.com. Queen of the Year. Cindy Nyakwar Janeko, Diana Ross and Kawira. So Diana Ross hawezi compete, Kawira hawezi compete. Cindy na Jennifer ndio wako kipaumbele. Cindy akiona guys, nimechaguliwa kama Queen of the Year. Guys, aki mnivotie guys, mnivotie. Vote as low as 10 bob. Naanza tu kusmile. Huh? Hiyo deal imeingia kweli kweli. Book as low. Vote as low as 10 bob. Eh? Hapo ujue mambo sasa imeenda mrama. Sasa naangalia tu watu wangapi washa vote. Watu 1000 wamevote na 20 bob. Hey. Eh? Nakaa tu chini naangalia anabenta wewe du aje? Chukua quarter mimi niende na three quarter we enda Hong Kong. Cindy abaki Kenya. Hey, hawa. I'm telling you, TikTok kuna pesa. Hapa vitu za ujinga za kuprompt wa ya ye bwana. Ya ye. Hakuna my friend, if it is not a national competition, wachana na hizi takataka za kuvote. Wacha nitoe ngoma kwanza. If it is not a national competition, huh? Just because we are voting for celebrities, our celebrities ni wezi. Celebrities ni sisi na sisi ni wezi. Na hata niwaambie ukweli, wacha niharibu biashara ya mtu hapa saa hii. Wacha niharibu biashara ya mtu.
Hii tabia tuko nayo eti juu celebrity amekuja na link. Celebrity amekuja na link ya to vote. My friend, hiyo website imetengenezwa na Mondi FM. Hii amekaa chini 24 hours to 48 hours. Akatengeneza website, aka incorporate lipa na M-Pesa kaput. Wewe utaweka hapo ni kama zile parking za TRM ama parking ya Greenspan Mall. Si ni website tu, mtu ameenda akaweka number plate, duration, amount. Hivyo tu. Sawa? Tumeelewana? Wacheni kuvote kwa sababu, my friend, you are making people millionaires on this platform just by sitting at their comfort zones in their houses. You are making people millionaires. Anyway, nimeanza kuvaa kama nani? Nimeanza kuvaa kama Michael Jackson. Kitu sijui ni venye alikuwa anaimba. Yeah, kudance naweza copy zile vitu alikuwa na dance. Sasa hii longi kama C4 XL sivai. Kama kende ipumue. Unajua hii kazi yetu pia inataka makende iko fresh. So nataka makende ipumue vizuri niweze kupata jasho mzuri. Si ati una sweat juu ya mwanamke unaanza kunuka kitunguu saumu. Ana sneeze the whole mudinyo. Lazima uinuke vizuri. Yeah. Sisi wenye tunategemea mboro kuishi. Lazima makende ikuwe fresh, ukipiko kwa midomo ya msichana ya mtu anasukuru. So as I was saying, you are making people millionaires on this platform. Yes, you are making Si mimi natengeneza website. Naenda kuongea na Cindy na Cindy, naongea na Cindy na Anapenta. Ndio watu wanapenda. You know, team Cindy na team Anapenta wako na die hard fans. Unatafuta watu wako na die hard fans. Sawa sawa. Watu yenye Cindy anaweza lia kwa kamera, Anapenta anaweza pewa pressure hivyo hivyo. Ukishapata then unawatumia link. Ambieni watu link is on the bio. Yeah. So wanavote, wanavote, wanavote kidogo kidogo inaanza kuwa na traffic. Any website ikiwa na lot of visits inakuwa na what we call a traffic. Ikiwa na traffic, that is why inakuambianga not available. Sawa sawa, server not found. Si ati imeharibika, inakuanga imejaa traffic, watu wanapiga nini? Wanapiga shughuli. Kwa sisi wenye tunajua kutengeneza website, hiyo inaitwa error code 450. That is why inakuandikianga hapo E450 full stop. Sawa sawa, error code 450 results from a lot of traffic in your website. Tumeelewana? So hapa TikTok comment section ndio watu wenye I think the most dwanziest of the dwanziest. Because mtu hakuna venye si uverify kwanza, uliza competition iko wapi, hii Queen of TikTok venue ni wapi, nani atakupea hii kura, kura itafanywa nani, nani amesimamia, namba yake to verify. My friend, hizo mwangaliangi. Hey, Cindy, Cindy, Queen of TikTok, Cindy, wow, ah, Queen Mom, nivotie, nivotie. After 2 days, mmoja after 2 days washachoka na hiyo nivotie, nivotie. Tu, pesa imeenda. Hana Kong Kong, Cindy ameshanunua samba huko Kamulu. That is it. That is TikTok for you. Hapa kama huna akili, my friend, you are either wise or otherwise. Hapa TikTok, you are either wise or otherwise. Vitu mbili tu. Hai. Hai bro. Hivyo. You are either wise or otherwise. Kwa sababu kuna mtu amekaa pale, kuna mtoto wa KU, mtoto wa JKUAT amekaa pale na laptop. Anaunda website. Anakuletea, oh, vote for Cindy. Voting as low as 10 bob. Ukisikia 10 bob, wewe unadhani watu wangapi wana vote na hiyo 10 bob? Watu wangapi? Watu wangapi wana vote na 1000 wakiwa US wanapenda sisi? Watu wangapi wana vote na 20,000 wanatupenda sisi? Ha? Watu wangapi wana vote na 10,000 juu ya kupenda Anabenta? Watu wangapi wana vote na 20K juu ya kupenda Cindy? My friend, TikTok hapa ndio tuna practice was was. Hapa ndio tuna practice was was. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo nimekuja nikawaletea kama conman kwamba tumeibiwa. Sawa, tumeibiwa. Tumeibiwa. Haya. We, Cyril amerudi. Ha? Cyril amerudi. Ha? Cyril amerudi. Aha, bado ako na game. Ako na game nyingine, eh? Ha? Tunacheza game nne siku nne zikifuatana. Ha? Ulitufanyia kazi?
Ha? Unatu drain mpaka last coin. Ha? Tukiwa depression tukikufa unaanza kuuliza mjane. Ati ndio uchange. Ati huwezi changa bila mjane. Lakini Lion ulikuwa nakula bila kuuliza. Si ndio? Ha? My friend, tulikuonea 18. Tulikuonea 18. Anyway, to God be the glory. Hadi maisha ni hivyo. Si hata wale wenye walikula pesa za Kapela. Sasa hivi wanaendelea na maisha. Wametoka Summer Tides. Wanaenda kulipa school fees zaka kumucha. Maisha ni hivyo. Eh. Maisha ni hivyo. Unatumikanga watu wakisonga, my friend. Maisha ni hivyo. Sasa tutadu? Tutadu nini? Tutadu which one? Hiyo tu. Ni hiyo watu sasa tutafanya. Ha? Si hata si tutaaga. Yeah. Yeah. Hawashughuliki sasa hivi wanatafuta gifta mwingine. Niliona huko South Korea. Usiguza huyo. Huyo ni nani huyo? Ati oh, we bro, uko na high blood pressure. Heart attack, cardiac arrest, chagua moja. High blood pressure, heart attack ama cardiac arrest. Mapema umejua tujue penye tujue msimamo yako. Ai, kwani si udu? Sisi hey, yawa. Sisi upe watu depression. Si udu? Nilimwambia achague heart attack, cardiac arrest ama blood pressure. Moja lazima kuwe nayo. Sawa sawa. Moja lazima kuwe nayo. Na hii kiherehere mko nayo. Hii kiherehere mko nayo eti mtu akiaga dunia mnaleta maswali mingi. Hizo maswali haziwezi fufua mtu. Kuanzia leo ukisikia mtu ameaga dunia, the most important thing is a verification that ameaga dunia. The rest are bullshit. The rest are bullshit. Ukisikia mtu ameaga dunia, ile kitu ya maana unafaa uulize ni ameaga kweli? Full stop. Full stop. Hakuna kitu ingine sijui ke mjane. Unataka kuoa mjane wake ama? Ha? Unataka kuoa mjane wake? Ikiumana kila mtu angoje mtanga kwa boma yao. Yeah. Because kuna hii tabia hapa sasa ni nini imefanya hatujachangia Zack Apella mpaka saa hii? Ha? Ni nini? Ni maswali za ujinga tu. Guys, mtu akishakufa ameshakufa. Wacha kuuliza tio mjane kia changa kama unataka kuchanga. Unachanga in respect to the dead, not in respect to mjane. Tunachanga in respect to the dead. Ah, mimi na ni kigeugeu sasa hapo na support nani? Ah, leo nimesimama na mkufi bwana. Ai, mimi nasimama na mkufi. Sitaki mjane, sitaki familia. Nasimama na mkufi. Mtu akishaaga dunia, wewe changa peke yako, changa na amani. Wacha kwanza kuuliza tio mjane yako wapi? Kwani wewe ulijua mjane au ulijua mtu amekufa? Ha? Ulikuwa unajua mjane ama ulikuwa unajua mtu amekufa? Tuongee ukweli. Ha? Ulikuwa unajua nani? Mjane? Ati sasa Zack Apella ameaga dunia. Atuchangi. Mjane, ulikuwa unajua mjane? Ulikuwa unajua nani? Ha? Ulikuwa unajua nani wewe? Ha? Ah, lakini tena bye. Tutamshi. Mbona Peter Kioi ati anatoka nini damu kwa masikio? Hmm? Peter, chunga maisha yako ndugu yangu. You see, sio kila kitu utaleta kwa kamera tunashukuru. Chunga maisha yako. Kijana, chunga maisha yako. Peter Kioi, chunga maisha yako my friend. You know, Peter behaves as if there is another life. I don't know why. Peter behave ni kama kuna maisha ingine akunayo hapo next, after hii yenye naishi. Chunga maisha yako. Utaaga my friend, hapa tutaweka ni how. And then TikTokers are the best. Zile wise say zako, zile quote zako zitarudi kwa FYP knows how to do it. TikTok FYP knows how to do it better. Within 2 weeks tena imepotea kwa FYP yote, hata ni one week. Imepotea FYP yote. Sasa umuoni. Hivyo. Tafuta kitu ya maana, tafuta Mungu. Utaka dunia basi mimi nakushow. Mara sijui unatoa damu kwa ulimi, kia damu. Utaka haya ye bwana. Bado umesikia tutakosa kwa nini? Maisha yataendelea. Mimi sijaiona mtu wajipendi, sijaiona mtu wajipendi.
Sisi tuna giving up mpaka hauna pesa, hauna chochote, familia imekuacha, hauna pesa, mzazi amegeuka na wewe, lakini unaenda unasimama na Mungu, unapigia Mungu magoti na mwambia Mungu, niko katikati ya storm, niko katikati ya maadui, niko katikati ya kupotea, niko katikati ya kufufuka, niko katikati ya kugive up, niko katikati ya depression, niko katikati ya roho. Mungu naye ni nani? Atoki kwa kijiji cha mtu? Atoki kwa kijiji cha mtu? Ah. Sasa wewe kazi ni pombe, bebu uko pombe, wale ulimwaga ndani pombe, niko na ball pombe. Eh. Chesa hapo Cyril, rudi Kenya. Rudi Kenya ama you are part of the system. Wewe pia sikuoni mzuri sasa. Nasuku mtu hapa vibaya sana. Kuna mtu nasuku. Wacha kwanza rudi Kenya. Kuna mtu nasuku hapa. Kuna mtu nasuku. Hai, hakuna bwana. Ai, ai, ai. Ah. Mimi ni mkora. Ai, kuna mtu nasuku big time bwana. Ah, ya. Bwana rudi Kenya bwana. Rudi Kenya. Kuna mtu nasuku hapa. Ha? Hapa. Anyway, kale ka Ariane Dasian. Ule Ariane Dasian hakuna shida gani? Familia imejaribu kumwangalia? Ha? Familia imejaribu kuangalia Ariane Dasian. Ariane Dasian wa Ari yawa. Ariane Dasian. Ariane Dasian halalangi number one. Guys, mtu yote anaitwa Ariane Dasian, ufai kulala. Unafaa unaonyesha color tofauti kwa kila live. Leo ako na brown, kesho ako blue, kesho kutwa ako yellow. Mdomo iko red, green, black and even colorless. Mtu aliitwa Ariane Dasian ni mtu anaweza fungua live ya 7 hours na watu wawili. 7 hours na watu wawili. Bwana, watu sio wajinga bwana. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga bwana. Nimefuatilia nikajua ukweli. Watu sio wajinga. Bwana, wajinga waliisha bwana. Ai, ai. Watu sio wajinga bwana. Ah, na. Hiyo nimekataa bwana. Ariane Dasian, na hebu jaribu ingine. Mimi mikora nimekataa hiyo hiyo hapana. Aje. Bro, Ariane Dasian alalangi. Alalangi. Hata sasa naongea ako live somewhere. Na kwa kona fulani amejikunja tu hapo. Niko poa. Uko aje? Mimi niko poa. Alafu unaweza fikiria sura inateremka inaenda kumwagika juu. Sijui yani akuna ile a certain unemotional view. You know? Sympathy designed view. Ukimwona unahurumisha. Ukimwona unaanza kumhurumia. Ukimwona unaanza kunungunika. To God be the glory. Napenda venye bibi Malisafi amehumble Malisafi. Ndoa za watu ulikuwa unaongelelea, nyumba za watu unaongelelea, boma za watu unaharibu, relationship za watu zimekaa 2 weeks unakanyaga inaisha, relationship imekaa 1 week unakanyaga imeisha. Mungu ni nani? Ongea ndoa ya mtu sasa tukutambue. Ongelelea ndoa ya mtu saa hii tukutambue. Ongelelea relationship ya mtu tukutambue. Ongelea boyfriend ya mtu tukutambulie. Ongelea bibi ya mtu tukutambue. My friend, tutaleta recording ya bibi yako. My friend, tutaleta recording zako ukilia kwa kamera. TikTok iwa ina humble watu hivyo. Hivyo tu. Napenda venye bibi ya Malisafi amehumble Malisafi. Aongelelee sasa ndoa ya mtu tuone. Ni ataongelea nini? Ataongelea nini? Ha? Hii TikTok mambo ni live. Unachotuonyesha ndio utakuja kuonyeshwa. Tunachokuonyesha ndio utakuja kutuonyesha. Hii kwani ni kesho? Sasa hivi umesikia akienda podium, atasema wewe utaenda? Hmm? Utaenda? Utaenda podium kudu? Alo. Sema. Si useme ulitext aje, mimi sisomangi message, nimekuwa kipofu.
Ati?
Message ilikuwa inasema nini?
Okay. Hebu acha nitafute call.
Utafute?
Hata nitafute place hakuna kelele, penye niko kuna kelele.
Haya. Oh, kwa hivyo ulinitext ukiwa kwa kelele, alafu nataka nikujibu kama niko kwenye kumenyamaza.
Okay, hata nisonge usikate.
Guys, good morning. Hii tabia kuniwatch bila kunigift, watu wakome. Heri niende nikalime soso. Sawa? Heri nitafute soso nikalime. Hii tabia kuniwatch bila kunigift nimetoa wapi? Kwani mimi ni Mkamba? Hebu soma jina yangu hapo juu. Soma jina yangu hapo juu. Halo. Watu waache kunipigia tafadhali. Watu waache kunipigia. Unajua siku hizi nashikanga simu. Kuna msichana aliniambia ati alikuwa amenipigia mama yake akiwa hali hatari. Nikakosa. Halo?
Omondi.
Yes? Uweze ongea na sauti yako, ukate hiyo Motorola, ulale.
Omondi.
Ongea na sauti yako mukate simu, wewe ndio unaamua.
Sidai.
Wenzako sasa hivi wameanza kupikia mabwana, wewe uko kwa call na mimi. Hauna maisha? Eh? Jana sikupenda jinsi na ambavyo Cindy alifanya Bazenga mami. Ni aibu na ni ujungu mwanamke kukuja kuanika uchi ya mwanamke mwingine eti kama uko nayo nitumie. Cindy, tunajua kuma yako inakuanga useless. You are the only woman in the world with a very useless kuma. Sasa unataka kuma ya watu wengine zikuwe useless. Cindy, wacha nikuambie. Cindy, wacha nikuambie. Mimi nilikucohost tu, lakini siku nataka nikuambie juu nataka uingie kwa simu. Siku moja, that is the biggest cyber crime in Kenya. Hey! Wacha nikuambie nikiwa mbali. Wacha kusea kuma, my friend. That is the biggest cyber crime. Ya kia nani Mungu yangu. Sheria isiwahi kukukuta ati umetuma kuma ya mtu kwa public na kuna video na evidence. Unadhani TikTok itakuwa na say? Unadhani TikTok itakuwa na say? Alafu mtu akukanyagie kesi. Hai. Ni hao. Ni hao. Hebu mwambieni Cindy hizi vitu. Kwa nini umelipwa? No. Mimi ni mtu kigeugeu. Kama ni mbaya nageuka, kama ni mzuri sigeuki. Sawa? Ambieni Cindy awache kuandika. It was so wrong. Only that nilimco-host, singefanya nini? Singemnyamazisha. Sawa sawa. Lakini Bazenga na wewe pia, waxing ni pesa ngapi? Waxing ni pesa ngapi? Hata sikutetei. Nani anapanuaga kuma hii design, kuma nyeusi ya nini na waxing ni pesa ngapi? Kabla ufungulie mwanaume kuma, jua itawahi trend. Hizi takataka za TikTok si za watu wa kuaminika. Make sure umeenda ukanyoa kuma. Enda unyoe ukae vizuri. Enda ufanye waxing. Waxing ni pesa ngapi? Ha? Waxing ni pesa ngapi? Bazenga, how much is waxing? Hebu tuma mtu wako Kenya akuletee vile jilo hivi za kunyoa. Na tumechoka kuona kuma chafu kwa hii TikTok. We want unique things. Right? Yaani hao watu wananyonganga na hao wana timing tu kuma ikiwa imechafuka. That was wrong. That was wrong. Na see the next time kama uko na vita na mtu, solve it differently. TikTok imefika the worst case scenario ya na, nitaleta uchi yako. Watu wameanza kuwaki kama Big Daddy. Vita za Big Daddy zote na wanawake wake zinaishaga kwa kuma zao kuanikwa. Vita ya Big Daddy yote na the only man anayeanika ni hawa wawili. Okaro anasikia nibembeleza na pesa mingi sana na mtu mwingine hapo. Otherwise vita za Big Daddy zinaishanga kwa kuma kuanikwa. Na Cindy amechukua hiyo tabia. That akiwa na vita na wewe, kuma yako atatafuta hata whether ni AI, ni ChatGPT ama hata ni Turnitin. Huh? Yote anakuja analeta TikTok. That one is lakini nani aliona hiyo kuma? Bro. Kwani ile inakula fertilizer? Eh? Ile inakula fertilizer? Hey. Ni GMO. Ni GMO. Ulikuwa na nani? Sasa hamjamaliza? Hamjamaliza? Wow, unapanulia wanaume miguu. Unapanulia wanaume miguu, si ndio?
Hebu nifanye nitakutext.
Haya.
I hope haijahusu pesa yote. Haijahusu pesa, si ndio?
Nimekutext, angalia.
Lakini haihusu pesa na mimi nakuanga na phobia ya pesa.
Inahusu pesa obvious.
Ah, niko offline, niko offline, niko offline. Wacha niweke data. Niko pale pabaya, siwezi simama.
Omondi Likombe.
Wacha niweke data, usijali, niko offline. Wacha niko offline saa hii. Umetext WhatsApp?
Tutawaambia mtu mmoja kwa live yako nitumie thao mbili.
Eh?
Imagine.
Wacha nikutumie. Unajua siku hizi wanawake wanajua kidogo kidogo sasa dinywa. Wacha nikutumie. Hao wanawake siku hizi wakigomba tu ukose kutuma. Eh? Wewe atakuja kama ananuka mara zingine. Kumbe ni ya Jonte. One to God be the glory. Tawabili gani hai? Kwani mtu si huenda place akijipanga? Hmm? Si mtu huweka place akijipanga? Ama? Hmm? Ama si mtu huenda place Si mtu huenda place kama amejipanga. Nani anatoka kwake kama hajajipanga? Ha? Kwa hiyo umesema ile kuma ni jeno. Eh? Nani ameona kuma kama hiyo? Hmm? Mtumie. Hata sijasoma message, hebu tusome na nyinyi. Hmm. Hmm. Ni 1500 inatakikana. Mbona nini? Ni 1500. Kumbe si pesa mingi. Hmm? Wacha nimwambie. Wacha nianze kubageni, niko na so nne. Itasaidia. Itasaidia. Hmm? Naam. Nauliza kama hiyo so nne itasaidia. Lazima upageni. Mwanamke hawezi kuambia nitumie 2000. Yeye jua anataka sultani. Jua anataka sultani. Huyu nani bai? Halo.
No.
Ah.
Wewe maskini fukara unakata simu.
Okay, sawa. Sema tajiri ni hoyae.
Wewe ni fukara by the way. Bro, si utafute tu kitu ya kufanya kwa maisha.
Bro, pesa yenye niko nayo saa hii, venye tunaongea saa hii, naweza enda nichukue mama yako nioe, nitoe kwa ndoa nioe, nilete nimpigie boma ingine.
Kuliko hiyo. Hausikii, wacha nikwambie.
Tulia, tulia, tulia nikwambie pesa niko nayo itafanya nini?
Wewe umeshaifikisha lini?
Tulia, tulia bro, tulia. Hiyo pesa uko nayo mimi nilikuwa nayo 5 years ago. Sawa? Hiyo pesa uko nayo saa hii.
Naweza kasirika sasa hivi nikukujie crown yako one point something.
Hiyo pesa uko nayo saa hii nilikuwa nayo 5 years ago.
Wewe unajua unaendesha gari gani wewe?
Sasa
Inanunua gari yako tatu ama nne.
aya, fungua kamera unaisha hiyo gari.
Nafunguaje kamera hapa?
Oh, sawa basi nipigie video call nikioga.
Na mjinga.
Wewe ni kamambo. Wewe sio kamambo, sidhani kama sio, hata sio kamambo ni nani. Ngoja tumie pesa kwanza. Halo. Halo. Sikusikii, siwezi sema halo mara tatu kama uongei. Poa. Sema.
Hata uko na roho mbaya.
Eh, si ndio maana umenipigia juu niko na roho mbaya. Ningekuwa na roho mzuri ungenipigia?
Nilikuomba namba ya mtu fulani hapo ukakataa.
Siwezi kupea namba ya mtu kama hajanipea idhini. Hawa TikTokers siku hizi wamekuwa watu wanatafutia kila mtu chai. Nikikupea namba ya mtu kama sijamuuliza, atakuja kusema ati mimi natumia wezi namba wa muue. Ati nimefika kwa singo yake. Yeah.
Mi sio TikToker Omondi.
Oh, lakini namba yangu umetoa TikTok na wewe sio TikToker, si ndio? Ha? Oludme. Mwenye ako interested na kuchat na wazungu na mama yako amelala njaa kwa kijiji. Enda uchat na hao ulishe mzazi kwanza guo. Tulieni. Tulieni, mimi atafuta mtu wa kuharibia siku. Hata nilete huyu. Hmm?
Sijaona confirmed, usikwange hivyo man. Chukua hata soo mbili man. Chukua soo mbili.
Omondi FM anataka udaku. Huyu ni mdaku, si mnamjua? Mnakumbuka Omondi FM?
Mimi ndio only TikToker ambaye nunua iPhone mbili on the same day.
Ngojea, ngojea usikie, ngojea usikie ati yeye ni
17 Pro Max Yeah.
mbili. Hey, we utafanya huyu ajisikie.
Na bado niko na receipt na simu zote.
Na earbuds. Utafanya huyu ajisikie. Ushaona mjaluo mjinga ndio huyu hapa sasa.
Mimi ndio the only TikToker naweza nunua iPhone mbili the same day na bila kulia bank account. Wenye walichukua nyota yangu warudishe nyota yangu tafadhali. Wenye walichukua nyota yangu warudishe nyota yangu. Sasa hata hiyo habari yenyewe siwezi nunua.
Umepata nimemaliza job nikitaka kuend live. Niambie bro.
Uko aje sweetheart?
Niko poa bro. Jana kulikuwa na soko pale kwako. Kinembe sijui ngapi. Nilikuwa soko ilikuwa imechacha. Ai,
Lakini TikTok kuna shetani fulani huwa inatembea kwa siku fulani fulani.
TikTok ni noma. Jana mlikuwa soko for free. Kinembe ilikuwa inapeana for free.
Ile ilikuwa kumu ya mtu ilikuwa inauzwa design.
Uliona na niliona ikiwa red.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu. Heri hata ukuwe mwende wazimu TikTok, uchi yako isiwahi onekana.
Mungu moja. Wallahi.
Heri hata ukuwe kiwete. Heri ukuwe
Heri Kolo, heri uchambwe yako yote, lakini uchi isiwahi onekana.
TikTok Kenya. Heri ukuwe kipofu. Mtu asiwahi ona uchi yako hapa ati ako nayo kwa inbox. Aya ya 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 ya.
Ni mbaya. Ni mbaya sana.
Nakuambia.
Mimi nichambwe. Wacha nichambwe lakini kinembe sionekane.
Heri ukuwe mwende wazimu kwa barabara. Mtu asiwahi ona ati hii ni kinembe Rachel. Rachel. Ah. Karibu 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 kinembe bure.
Kinembe bure, kinembe kinembe. Yani leo tunanyonga na kinembe ya Rachel.
Na ya kushangaza ni mwanamke anauza kinembe mwanamke mwenzake.
We! Ile ilikuwa mwecheche. Nilicheka mpaka nililia. Nilikuwa kwa hiyo live. Nilicheka nikalia.
Ati kuna kizungu ilisemwa pale ni bali nakumbuka mpaka saa hii. Bazenga niambia Cindy eti you are languishing. Ati I'm languishing with your pussy baby. Ah, okay. Hiyo ndio nilicheka.
Ni TikTok.
Hiyo part ndio nilicheka maze.
Niliona ulisema hii haina comeback, hii haina comeback.
Wewe muda akikwambia hivyo utamwambia nini? Lakini makata lakini Bazenga ako hai sahi.
Lakini ako na Bazenga ako na confidence ingine ilikuwa inanishtua.
Na umejua?
Alikuwa anajitambua, alikuwa anasema kinembe yake ni rembo na comment section ni mbaya na ni nono.
Umejua? Ati conversation unasema ati inakaa plastic imechomeka. Gig Mazeni na TikTok ah.
Hii TikTok, uchapwe lakini kinembe yako isionekane.
TikTok huwa inatolea mtu depression.
TikTok hapana. Wa.
Lakini wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu yenye kila mtu ataagree na mimi. Hakuna uchi mzuri. Kila uchi inakuanga mbaya. Kila uchi ina I have never seen a woman say, "Hey, hiyo kuma ni mzuri." Kwa sababu kila mtu inakuanga ni amepewa kitu, ni anakojoa nayo lakini design ndio tofauti.
Yeah.
So mi naye siwezi sema ilikuwa mzuri ama mbaya, lakini ilinistua. Kwani nakula fertilizer? Nini bwana? Bwana imenona alafu imejitoa hivi nje.
Na iko na sura yake ama ni uongo watu wanasema?
Kwani angekubali ni yake kama haina sura?
Oh, kumbe iko na sura.
Angesema sio yake na iko na sura. Anyway, uko poa?
Niko fine.
Mimi niko hapa napiga udaku, umejua sisi hatunado wana maisha, maisha yetu ndio hii.
Oh, hata mimi kumaliza namaliza, nilikuwa na end live niende home.
Nitakuja kubuyia girlfriend yangu simu on birthday. Birthday yake ni 16th of August kama ni nijue. Birthday yangu inakuwa siku gani? Mimi umejua hata yangu sikumbuki. So msini blame. Yeah. Usianze kusema hizo miaka zote mumeishi hujui birthday yake, kwani kazi yangu ni kujua birthday.
Girlfriend ama bibi?
Bibi.
Eh, usiseme girlfriend, sema bibi.
As unajua when you are not legally married, it is more of a girlfriend, but it is more of a baby, you know?
Yeah.
Hebu niulize birthday yake siku gani? Sijui inakuwa what August 16th ama 6th ama 18th.
16th August hapa.
We, birthday yako inakuanga mwaka gani? Ha?
Next month date 18. Na kunipeleka wapi? Dubai.
Oh, date 18. Nitakupeleka Hong Kong. Yeah. Nataka kupeleka Hong Kong, nataka kuuza samba zote niko nazo, nikupeleke Hong Kong. Tukuje tuulize watu what is the time in Kenya.
Hata mimi Liz nacheka tu. We, hapa hakuna kuongea.
Kenya is dusty.
Unacheka tu.
Kenya is dusty. Me I don't want Kenya. Kenya is that. What time is it in Kenya? It is so dusty. Ha, malipo ni hapa hapa. Hizo siku tutakuwa Hong Kong, hizo vitu ndio tutakuwa tunatumia.
Okay.
Haya, funga kazi uende home, lakini uzuri uende mkora, unaenda kama hakuna jam.
Eh, hakuna jam, naenda kama hakuna jam.
Tajiri wetu wako wapi?
Leo hakuna chai, kwani leo hakuna chai? Leo hakuna
Niko na watu 5000 hapa wanauliza anauliza tajiri ya kwaje? Tajiri nani?
Tajiri ni nani?
Tajiri ni nani guys? Ha? Kulu Chichi ameachwa. Kwani alisija amewahi kuwa na mtu? Ha?
Haya, sawa. Ati Nana ameachwa. Nana ni nani?
Ebu kidogo ni safi ingine. Sawa mama, take care of yourself, okay?
Okay, bye.
Bye. Oh God baby. Mamangu anajua sasa nishatoka kazi, nishapewa maji ya kuoga, nishapigiwa suti ya kesho pasi, niingie kazi asubuhi tena. Anajua mtoto wake sasa amechoka, hata hizi nipigia, anajua uoke kichooni. Yawa, kumbe ground. Lakini guys, ground is very important. Ground is very important guys. Ground. Kuhusu Sheryl. Akona shida gani? Ha? Akona shida gani? Kuhusu Bazenga, sawa. Mimi naleta mtu mnataka. Ako wapi? Acha ni kuhusu Chicha na Cindy. Tuone kama wanaweza cheza game. Lakini hapana. Bazenga na kuita hapana. Ambia Bazenga na isimu kuma yake mazee. Siwezi taka hiyo story ya kuma tena. Ambia Bazenga is okay. I just want to say hi to somebody love to talk. Sawa, just hi. Acha asifikiri mimi ni gay.
Kabisa.
Nitakutengenezea usijali. Ile anapiga? Nitakutengenezea. How are you doing?
I'm doing good. Nataka unitengenezee website na uniweke hapo.
Good evening. Ni DM, wacha kuongea hapa. Ah, watu watajua ni mimi naundanga hizi website tunawaibia nazo.
Okay, sawa basi.
Ukoaje?
Niko poa.
Nimekuja kukusalimia.
Oh, umemaliza kuserve chai, nilikuwa kwa live yako.
Ah, nilikuwa napita pita tu nikasema, kwani why not?
Ah, wananifollow watu wengi. Hebu drop.
Ah, usijali, ni wazinga umbwe.
Oh, tuna twin na wewe baby. Niko na simu kama yako.
Hmm?
Tuna twin na wewe, niko na simu kama yako.
Hii yenye umebeba ama yenye uko nayo live?
Yenye niko nayo live.
Na mbona haikutoi kama yangu?
Ai we, kwani nanitoaje?
We Collo, ebu shuka, mi utaanza kunichongoa. Basi shuka.
Siwezi kukuchongoa, mbona nikuchongoe?
Okay, sawa basi.
Okay, take care of yourself, okay?
Haya, bye.
Bye. Kuuza sera hauendi na haraka na ujifanye unataka. Nimesema aje? Hauendi na haraka na ujifanye unataka. Yeah. Hivyo ndio tunauza sera hapa. Hauendi na haraka na ujifanye unataka. Yeah, kwa Kijaluo tunasema ni ole mto dwaro. Nyathino jaber, udiemo anakuanga mrembo. Bwana huko anakuwa nyinyi. Ati uone sera. Umemark. Tulieni, wacheni kuniharibia siku. Ndudieni, tuko hapa na nyinyi mpaka saa 4. So we have 1 hour and 38 minutes. Ah, Jennifer ako wapi? Hajamaliza kunyongeza nani? Na nilichoma jana makende na nini umbwa. Na Colgate ati paka kwa makende. Hizi winter ya gani? Wacha nipigie mfanyikazi nimwambie madhe alale kwanza na nataka kuanza kuomba. We, mbona sikuoni live? Utafungua live ama ufungui? Swali ni moja. Aya, ingia haraka haraka, ingia na ngojea. Guys, Jennifer akikuja mniambie. Umevaa katakuni? Katakundu gani? Katakundu gani? Umejua haya to confirm. Unajua hii TikTok huwezi jua kama mtu anaona uchi yako. Yeah. Maybe imepasuka. Eh. No, umejua wewe ukiwa mwalimu uingie kwa class. Hello? Yes. Oh, sawa. Nimekutumia. Kidogo. Juzi nimeenda kutembelea TikToker fulani. Kaingia kwake. Nikamwambia mimi sitaambia mtu lakini itabidi nimeambia mtu lakini mimi sijaisema mtu. Ingia kwake nikapata ile kitambaa ya kushika sufuria ni suruali yake. Kamuuliza, "Hi, you mean hii ni nini?" Akaniambia ati mama yake alimwambia leo ni date. Hey, nimetumia pesa. No. Kumbe nilijitumia. Nikamuuliza mbona unapika suruali? Akasema ati yeye aliambiwa atakipikia bwana sufuria akishika na suruali hata mwacha. Ati hiyo ni mojawapo ya njia ya kufunga bwana. Nikakaa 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 nikajifanya nataka kuenda kukojoa, nikaenda kwa choo nikapata cha mtema kuni. Sio Evans, ni msichana, ni msichana. Nikapata cha mtema kuni, nikamuuliza, hii uko na cha mtema kuni? Ati eh, unafanyanga? Ati unajua sijui, si uko na bwana? Uko na cha mtema kuni na uko na bwana aje? Ndio. Saa zingine tunagombananga akose kunipea wiki 2. Sasa ni mimi nitafanya. Nikamuuliza kwani wewe udu? Wewe udu? Ndio. Mjini mimi sitaki kucheat.
Wewe, mwache kutaja majina za watu na majina za chochote hapa. Nikamuuliza sasa, okay, what is the essence of this? Ne. Unajua mimi nikienda kwa mtu nataka kuona kitu yenye unique ndio yenye nitakuwa nayo. Kielele kanipeleke kwa bedroom. Ha! Nikapata bolingo na ngai. Eh, nilipata bolingo na ngai. Ilikuwa on the 17th of April. 17th of April 2025. Yeah. Nimesema one year later juu nimemwona ameingia hapa. Ah, go Jennifer haraka haraka. Go Jennifer haraka haraka oya. Mstari Jennifer, mstari na kwa Jennifer. Go Jennifer haraka haraka.
Komba katsing kiba koro na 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 na. Hani kambe bikambe kwa moto baridi zigande kama rumba zigande gogote na Sunday Sunday moto baridi zigande ani Monday to Sunday.
Kwa maisha ni Sunday, ani Sunday masonde. Ani Sunday Sunday.
Leo na waintroduciwa new boyfriend.
Ani Monday to Friday.
Thank you. Anakuja. Tuliachana na wakili, alikataa tupimane. Period.
Hey, hata kama ni kuma, new boyfriend kila siku.
Wewe unadinya wangapi per week? Who knows you?
Lakini si niweze nikwambie. Nikipewa chance ya kukua mtu naweza kuwa wewe. Yay, mimi naweza enjoy ngono bwana. Alafu mmoja wakatangi. Wakiona hali ya.
Na wako wengi, ona, wako wengi kwa inbox. My baby. Leo nimebaiwa pombe na Steve Nights. I'm tipsy baby. I feel like I'm in heaven.
Wacha nikupigie video call baby. You are tipsy.
Nimevaa pajama. Ah.
Kwani video call napigia kuma au napigia namba yako?
Oh, no,
Mtu nipigie video call guys. Unajua kuna kitu natakanga kuona.
Ne. Mwenye ni na date sahi amezaliwa 1999. So tuta guys, mni advice. Mi pia ni wa 1999 guys.
Hey. Ni Rika Omondi FM.
Imagine Omondi. Hii inaitwa matumbo. Karibuni.
Ah! Hey, hawa sasa Cindy ataanza kukula.
Game ikiisha mniambie.
Among the thousand ways of to die ni kuwatch Cindy akikula, utaaga dunia. Chakula itafunangwi. Inaingia kama imeingia kwa koo, ona. Ona, ona, ona.
Nasikia unanicharaza nimekufanyia.
Haitafunangwi. Ah, tucheze Diamonds best of 3.
Niko kwa ile six ways.
Six ways ni nini?
Ile game una drop uki lose.
Haya, drop basi.
Uki lose.
Si usa lose maana umedrop. Drop mpaka hapa.
Tucheze.
Dare game, kama ucheze ona. Wacha kukula kwanza. Hey, wacha kukula my friend.
Najua nitakushinda, niko na gift ayama.
Sawa, haya. Guys, tap tap. Ngoja kidogo ni set camera. Guys, tulieni. Wacha kwanza nimulikie chondi atapike. Yeah.
Mi hadi naweza kula ndani ya choo.
Na kujuaga na chakula. Kwani udhani sikujui? Kolo wewe ni mchawi. Ah, namulikie chondi atapike.
Ah, ukiniletea mafi ndio naweza wacha chakula. But choo.
Guys, guys, whatever happens we have to do there. Whatever happens, only best of three. Only that one, then we go back to chai. Nataka kuhost mali safi hapa. Ameniambia ako na chai ya nani? Ako na chai ya Merilinda. So ndio nangoja saa hii. Nimesikia amegongewa. Na sio mlango. Ndio nangoja. Unadhani mimi naweza kaa mpaka nangoja nini? Nangoja chai.
Venye wanapendana.
Ha, mapenzi ni TikTok.
Mam Chelsea amesema nicheze, tucheze. Let's go.
Guys, tap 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 tap. Watu 5200.
Mam Chelsea.
Tafadhali msiniaibishe. Aibu dogo dogo tuachane nazo, please. Okay? Kila mtu tap tap, kila mtu tap tap. Kila mtu tap tap.
My people, tap mudu.
Guys, we only do best of three. Ikienda sana four, then we quit.
Omondi ni huyu mtu alikuanga na viewers 10. Msimuogope. Kwizi ndiye amepata watu.
Bro.
Times
Guys, times two. Times five.
Mom, times two.
Mungu ikifika time ya kupea Cindy dare, nisaidie Mungu. Guys, times two.
Times two everybody, times two. Then 2000 ama
Nilikuwa na viewers 10. Ni hivyo utaongea? Sawa. Guys, times two, times two, times two, guys, times two.
Double tap.
Come on guys, come on guys, come on guys.
Tap.
Whatever you bring on the table we pick it. Sawa sawa. Kupewa days where we draw the line. Jana niliosha makende na Colgate na washwa mpaka saa hii. Si ndio? So bwana anakuja saa hii.
My people. Mbona watu Omondi wanawashinda? How?
Sisi hata hatujaanza game, tuna warm tu.
Tap tap the screen.
Hatujaanza game, tuna warm tu hapa. So leo unadinywa ama?
Siwezi kosa.
Hey.
Team Cindy baby.
Ah, kuma ya. Guys, anything guys, time two is coming.
Gonga kichwa yako. Hata wakiwa watu 5K, watu 300 hapa wakitap nitakuwa mbele yake.
Guys, sikia madharau. Na mnakubali vitu kama hizo? Ha? Mnakubali dharau? Mimi siwezi bebwa ndogo hivyo. Kolo Cindy yako periods. Eh. Kwani maisha Cindy mnajua yote mpaka periods?
Ah, mi si yuko period, wanakudanganya.
Periods zako iliisha when?
Mi naanzanga date. Hebu nione date. Naanzanga date 8 but nimemiss.
Mimi mimba ya wakili. Guys, tuochange ectopic on the way. Guys, one rosa.
You are very stupid.
Ama 20 roses kila mtu.
Ectopic market yet. Guys, one donut.
Ectopic on the way guys.
One donut.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Thank you, Ruth.
Either one donut.
Guys, Ruth, one more. Ruth, one more.
Sawa. Ama kila mtu 20 roses. Guys, very fast guys.
One more perfume.
Tufungue speed. Kuluna venye Cindy alisifu ule wakili.
One more perfume.
Kwani nani hajaisifu? Ona guys, kila mtu.
Ah, kwa nini watu moja moja? One rose kila mtu.
Guys, kila mtu rose moja moja.
Ni one rose everyone. One rose, one rose, one rose.
Kila mtu guys, kila mtu come on guys. Asante sana JJ, asante sana Glenda, asante sana Magi, thank you engineer, Pinky, Marwen. Kila mtu guys, kila mtu. Kila mtu asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much Pinky. Engineer, thank you so much.
Ni rose moja moja.
JC, thank you so much. Jewel Rosie, thank you so much. Lendar Apartment, thank you so much. Ani? Okay? Sasa guo kimeenda wapi? Queen Jane, thank you so much. Sasa ameenda wapi? Ama live yake imefungwa. Amelose, hapana, game ijaisha. Oh, maybe ako ile game nyingine. Ako ile game yenye amesema wanaenda ukigonga unarudi. Eh, mimi siwezi jua hizo game zao. Niliona WhatsApp group venye wanachat venye wanafanya. Huh? Niliambia Chicha asiniweke kwa hiyo WhatsApp. Chicha ndio administrator. Cheza na Chicha, sawa. Wewe uko ile game?
Juu pande ile ingine sina nyota, sijui tucheze hapa.
Tucheze hapa basi. Na hapa idea match. Tafadhali hapa tucheze game rahisi rahisi.
Hawa watu watanikasirikia, hebu niwaambie nimetoka.
Haya, waambie haraka haraka kwa group.
Eh, lakini kesho si watanichuja.
Tumeangusha, mmeangusha nini? Kolo umeamua kwa
Hapana.
Frank ni aje?
Omondi,
It's been a while. How are you doing?
I'm very good man.
Hata mimi niko poa. Akaunti ya nani mmeangusha? Sasa nyinyi mnaangusha akaunti ya Battle of Nations na bado Sharila kwa hiyo nchi. Hamuna akili? You are attacking the hostage, you are attacking the enemy where they are holding your own as a hostage.
Hakuna kitu wanaweza mfanyia.
Huh? But anyway, Sharila Gabriel, just come back to Kenya. Wachana na hizo game. Ushapata gift, ushapata nini, rudi to Kenya, story endelee. You even risking it more because hao wakiangusha account hao watu watakuwa so much nini agitated.
Ona hata nilisikia akisema ati anarudi date 23, ati hiyo flight yake ni hiyo siku. Si akacancel hiyo akuja na ingine.
Frankie, mimi sikupangi kusema Cheryl must be the part, she is the part of the system. Mimi sikupangi kusema juu ya venye ana behave, angekuwa ni emergency angekuwa sharudi hapa. We know people. Ingekuwa ni emergency angekuwa Kenya saa hii. But the way she's behaving, kwani kuna mtu amejitolea mpaka kumlipia fare, a friend of mine. Either the way I behave watu wataanza kuspeculate ati ako part of the system. Awachane na hizo game arudi Kenya. Safety matter and life matter a lot.
Kwani kuna mtu amemlipia flight akakataa kukuja? Because kama watu washakukoni, you should be leaving that place with immediate effect.
Rafiki yangu aliongea na yeye direct. Rafiki yangu alimuuliza direct question kama anataka bukiwe flight, akasema no. So Collo ni contract. Saa zingine unaangalia pahali una contract. Ni contract mpaka mtu akufe. Ni contract mpaka uage dunia. Ama ndio uone ku contract. Contract ya takataka. Saa zingine unaangalia what are you contracting?
Sasa kama ashakoniwa, kwa hivyo hakuna, kwa hiyo contract ni matakataka, ni bure.
Tana anafanya nini huko? Collo alisema ako sawa hajakoniwa. I told you.
Triza, hamna content ingine, wacha kukuwa na akili kama sabuni ya lodging. Kwa pakishanga hata ile akili ya kutumia kuvuka barabara.
I told you.
Sawa Triza, takataka hii. Ando ni waje kutoka kwa Mondi. Manyoko. Hamna content. Unajua nini kuhusu content? Na niko na followers 1,000, milioni 1 hapa. Na wewe uko na followers 200. Wewe ndio unataka kuniambia kuhusu content. So people cannot speak their mind freed. You're just having a normal discussion like any other person. Ushakuja na kielele yako hapo. Eh? Na watoto umeachia mama nyumbani. Unajua hata watoto wanakula nini? Unajua hata baba watoto ni nani? Kwa hapa kutuambia hamna content.
Like TikTok is so random. So nani amekasirisha huyu? Mwambie uko na content Facebook.
Chicha wanakuulizaga nini by the way? Nimekuja kujiuliza swali sana. Juu kila siku lazima ujibu watu kama 10 hapo. Wanakuulizaga nini?
Umeipanda ndege? Hapana, kuja nikupande.
Hai Bazongo Queen.
Yuko na nywele sana.
We mnacheza game, umejua nyinyi mko game, nyinyi mnangoja kurudi ile game nyingine juu umedropiwa. So wanakuja hapo kupiga udaku na mimi, si ndio? Hao wawili wakora. Wako game huko wanakuja kuchemsha mahindi na mimi hapa. Anyway, wacha nikae na wao.
Tukadishe.
Teacher, so next when ndio unaenda Burkina Faso?
Mimi nienda Burkina Faso kama Tanzania sijakanyaga. Naenda Burkina Faso.
Nikuulize. Wacha nikuulize.
Na watu lakini mmoja wa watu pia ni professional con.
What criteria?
Wameparedi pale. Niliona wameparedi watu pale, nikaona sheri na flag. Kimaza national anthem hasa. Lakini dunia kwa njia nyingine ya ujinga leo.
Pale wachana nayo bwana.
Dunia iko na maneno.
Pale wachana nayo.
Eh?
Pale hata nikwambie hii TikTok watu ni professional.
Anaimbiwa national anthem wameweka mkono hivi.
Alafu huyo ndio mtu mwenye mnasema ati ako in danger.
Kumbe anafanya kazi ya kanisa. Eh?
Huyo ndio mtu anasema ako in danger.
Eh? Hii dunia siko na koni. Hata mimi kuna vile nimeibiwa pesa leo Mondi, ni venye siwezi sema watu wanicheke.
Acha ujinga.
Nimekoniwa pesa leo. Lakini sasa
Lakini ukipata chance ya kutengeneza do, tengeneza do man. Do hii TikTok, tell me why mtu anaweza tengeneza website. Anakuja na ati guys to vote queen of the year, queen of the year, queen of the year. Hata ujue award ni ya wapi, itakuwa held wapi.
Omondi, do you know kuna mtu alikuja akaniambia hii kitu wanakoniwa, lakini kaogopa wa Kenya.
Yeah.
Ukienda kusema eti oh, kuna conning hapa, watakuita wewe ni wivu uko nayo. Singepata hata gift, hata money gun wangenikazia nisipate hata money gun pekee kwa hii TikTok.
Eh.
So
And mimi ndio wanajua hauzangi wako. Mimi naye nasemanga the facts. Mimi nilisema day 2. Nikauliza watu, Sheryl anacheza game kila siku waje na lazima kuwe number 1. She's draining gifters hata yafaa aseme hapana. This kind of bullshit is a no. Unacheza game kila siku, major game kila siku. Alafu mtu anakuambia ati oh, tutakupea 12 million ukisha win hiyo game. Nani? Nani?
Bwana singetia hatukucheza hata game peacefully. Twende tukasupport Mkenya mwenzetu. Eh.
Sema kimeumana.
Wacha niingie game wa Mondi.
Aingia game. Wamekuita?
Eh.
Haya.
Guys, hakuna hata gift wa Omondi hapa akuja nisaidia hata game moja jamani.
Kwani umesikia sita tugiftiwi?
Kama mtu wa mjengo.
Kwa hiyo group, my friends, huko group mnafungua group na mna gifters. Hey, TikTok is funny. Mtu amefungua tu group kudrain mtu. Anyway. TikTok ni. Yaani mtu amefungua group kudrain mwenzake. Na sasa ukishaaga dunia wajali. Umesikia hata mtu anaongelea stories za mchango ya Zack Apella hapo. Tumeleta Cindy amenyamazia. Chita ndio na hao ndio wanataka. Anyway, hii mdomo itaniponza kichwa. Itabidi mazee. Umesikia mtu anaongelea stories za Zack Apella hapo? Zack Apella kumucha na lion zake. Wao washaenda kwa za mwingine. They don't care. They don't care bwana. They don't care. Si mimi nakushow. They don't care. Akukamucha na lion zake, wao wanatafuta gift mwingine. To God be the glory. Hakuna hata mtu anaweza kuzia guys tuchangine Zack Apella aliwahi nisaidia. Kichwa ilimpoza shingo. Unacheza. Guys, nangoja Jennifer ndio watacheza game baadaye. Hebu acha nione hawa wasichana. Hizo zinatuhusu aje? Shosho yetu alikuwa anaachwa anaenda kwa mahusiano mengine mpaka apate bibi yake. Endelee kudinywa. Yes, sasa amebaki kugawa kuma TikTok. Hakuna kitu kingine juu utamu advice nyinyi asikii la mwadhini. Chichi asikii la mwadhini, asikii la mteka jani, mteka maji kwa msikiti. Yeye sasa itabidi sasa kuma tu kupa tu kuma tu hivyo hivyo. Pea huyu tiangani amedinywa. Hakuna kitu kingine. Sawa. Sasa hata ana akili. Umejua? Shida ya Chichi ni hana akili. Alafu hasikii. Hii TikTok ukitaka kuperish kuwa na vitu mbili. Hauna akili na usikii. Hivyo tu. Kama ati hauna akili kwanza alafu usikii. To God be the glory. Wewe utaaga dunia. Bazengo umerudi hapa. Haya. Mimi ni kuwasha moto na kuondoka.
Omondi.
You cannot same the same less. Uko na kuma mzuri msichana, ni aje?
Rada.
Poa, habari ya depression, nisikia uko depression. Nimeambiwa hapa na
Nataka kuwa na depression. By the way, nasikia umenitafuta. Hebu nimekam.
Nilikuwa nakwambia. Hii vita chorea. Chorea hii vita bwana. Hawa watu wanapanga kutuma kuma kwa familia yako.
Najua watatuma na watanipata. Ai, kuma itumwe. This is not for the first time. They should do it.
Oh, kuna kuma ingine walipata tena.
Ineno ndalo rigancha. Negioro. Tumeni kuma. Ai. Yao. Munachelewa. Kuma tu, tumeni haraka upesi.
Anyway, Nimesikia uko na shape ya kibuyu. Hebu simama watu confirm.
Mimi unisimamishe. We ulianza kunisimamisha lini wewe Omondi? Ijo kaka. Omondi, hebu niambie.
At least nimeona kuma yako, so at least I know who you are.
Lakini ni supu, si ndio?
Niliona imefura. Imefura, inakaa plastic surgery.
Plastic kid.
Anyway, Lavenda Nyajera oriembo jathum.
Naneno kaka iriembe bana. Alifukuzwa.
Lakini wacha niambie Lavenda, Lavenda. Lavenda piny ni duong' kendo piny ni tin. Kawuono nyalo
Okay.
Kawuono nyalo bedo ni mtu hana ukaamua kuchukua kamera kumrekodi kumpeleka kwa dunia.
Lakini wacha hata hivyo Omondi, hebu nikuulize. Mtu ushaishi na yeye unaanzaje kufanya hizo vitu?
Honestly speaking, what Lavenda Nyardera has done ni watu wajinga ndio wataona ni kama ni kitu ya maana.
Bana.
Mwanaume umeishi na yeye miaka kama 3.
Bana.
Miaka kama 4.
Ukitomba kila siku alafu naamua kumfukuza kwa kamera.
Alafu unamfukuza mpaka unamulika na kamera.
Ah, that was honestly that was bad. Ni ile tu hata wizi ongea, lakini whatever she did was bad.
Watu Hawampendi ndio hatamwambia, lakini si hata mimi nampenda.
Only that.
Hiyo inakuanga ni karakta yake, ni user. Si hiyo ni mambo yao, nyalogi kweli kweli. Hello.
Ah, but it was a bad thing. Ni aibu tu, but anyway.
Kuza vibaya.
Kuma iko aje? Umeshauza kuma?
Mimi
Waxing? Nimesikia kuma yako wax.
Hapana. Sasa hebu unataka ni wax nini?
Silisikia kuma yako ni nyeusi wax.
Kuma nyeusi inakuwaga aje? Juu hata mzungu ako na mboro nyeusi.
Kama hiyo. Na?
Hey, ni mbaya. Aro migadong.
So haukuaibika even for oh, this is what you expected.
Niaibike nini? Mbona ni Omondi, wacha nikwambie kitu. Mi nimejiraise all along. Eh. Mbona niaibikie kuma yangu? Ai, we. Si kuma ni ya. Ulikuwepo? Na wacha nikwambie kitu. Si ati sina uchi yao wengine. But nikishatoa itakuwaje? Okay, nitapata nini? Do I need to? No. Sio ni mambo yao. Niko nayo. Juu watu wakitombana si ni watu wawili. Eh. Alafu nikishatoa niko nyagango. Niko na sura yao na kila kitu. Omondi, ineno simbani oting'o gik mang'eny sana. But sasa inanisaidia nani? Tuongee ukweli. Unataka nisikatiwe ati nitakuwa natoa uchi za watu? Mi nitakatiwa kwanza, wanatokaga mwingine kama
Okay, watu wa local media houses wamefurahia juu ulianika Victor Ochieng na mabora yake ya takataka.
Ai, ile hadi inaweza fanya sana.
Na nakumbuka hiyo siku ukisema mbora, nakumbuka exact word.
Eh.
Mbora ya takataka.
Si ndio? Mbona si regret? Si yeye pia alivuka mpaka.
Ngoja, uregret kuanika Victor Ochieng?
Mimi si regret kitu. Ai. Mimi mwenyewe hadi si regret kuanikwa. Unanianikia nini? Si juu nilikataa kukubaia suti. Hey. Juu mbona ni regret? Abu tell me, mbona ni regret? Nilikataa kununua suti, sinunui nguo tena, mimi nimechoka. Ai, kwani ni kesho? Si ukaona unianike. Sio ni mambo
Yes, nimeke AI.
Hiyo ni mambo yako.
Sasa mama ya
Penja penjo moro amora midwaga penja kawuono mondi.
Sasa hiyo kuma ikifika kwa wazazi.
Hi, baby. Ngoja ni kiss bwana yangu.
How are you?
I'm good.
Are you good?
Yeah. Check my bag.
Niko na kuma mzungu, niko na kuma yake.
Check my bag.
I saw the picture.
Yeah.
Congratulations, baby.
I love
Wewe mzungu, Odiero. Niko na kuma yake.
I'm really proud of you.
Kwa huyu kwanza anakaa ataaga kesho.
Wewe. Ninge kachoro jaberga.
Ati he sounds old.
Biseng'iyo trailer. Omondi, biane. Tupige story. Bisega ng'iyo trailer na mag chuo mi neno kaka gijobeyo. Koma.
Donge trailer meg chuo ang'eyo vi Ochieng, Awiko.
Ah, ah, vi. Ah! Awiko kwayo nyaka pes njaga. Ii. Ah, nachal ni gawiko. Achal ni gi kube. Kube man machako nyinge ni kube. Hey. Ing'e gima kube en ga empty debe. Nalalisha nini?
So nikuulize.
Anyway, niulize kitu ingine.
So huyo mzungu wako mbona hujai muintroduce kama ni wako? Nisikia ni bwana ya mtu.
Eh, ni bwana ya mtu.
Aya, so kuma ikifika kwa wazazi watakuuliza swali gani usipa? Hey,
Niko na mzazi, sina wazazi, niko na mzazi.
So kuma yako ikimfikia atasema aje?
Si alinilea na akanilea na akanikuza, si anajua kuma yangu venye nakaa. Sio ni mambo yake. Ai. Nini tena?
Ati he sounds old. Bwana guys, he doesn't sound old. Wewe usikie sauti venye ya kijana mdogo.
Huyo Old, huyo ndio Peng. Eh. Endeni kwa ile akaunti yangu ingine mpya ya Bazenga muone venye mnamtamani. Mnamtamani. Kama bwanangu nanakaa hivi vizuri alafu nichukue mashakara. Anyway, carry on Omondi au inchi. Si uniongeleshe na leo umevaa durag. Okay.
Eh, to God be the glory. We are upgrading.
High five. Sha. Naambie.
Ati hiyo kuma ilinipea trauma. Acheni hizo guys.
Hapana, hizo ni mashakara. Tulia mamu. Hata wewe. Anyway, Omondi nimekuja hapo uniulize. Utaniuliza ama?
So ni nini utawahi ambia watu wa TikTok?
Naambia kina nani? Hao ni kina nani hao? Kina nani?
Wow.
Mi sijielezagi hadi kwa mama yangu. Sasa hao ni kina nani? Hizo ni mabasi za kwenda wapi?
Wah, ati aende test STI hiyo kuma ni chafu. Ah, kuma ilikuwa sawa guys.
Kina nani?
Okay, unaweza tumia picha nyingine hiyo kuma ikiwa safi bila hiyo giza.
Kwanza huyo alipiga na simu chafu. Eh, alipiga na simu chafu. Unajua nini? Mimi napendaga simu zangu zikiwa BA mbaya. Hii ni Google Pixel, hii ni iPhone 17, hii ni S26. S25 iko juu. Sawa?
But kunyoa kuma is where you draw the line.
No, mi sinyoi kuma sababu kuma yangu haikukuwa shagi. Hata nyinyi mnajua. Sasa mmepata ile access hadi ya kuma ijanyolewa inakuwa yeah. Lakini yangu si mliona, si ni kuma iko fit. Sio ni mambo yenu. Yep. Niulize tena.
No, nimekuja kuconfirm kwanza nione kama ni hiyo.
Cheki. Noma si noma, fire si fire. Tera to jaber donge umosha. Yo kuma ijaitoa kichwa ya mtoto. Sawa.
Ha? Haujazaa?
Mimi sijaizaa na kuma.
Oh, ndio maana uipendi kuma.
Ati ndo maana siipendi. Uoni venye ni supu hata wewe unatamani. Eh. Ni mbaya. Joginega yao.
Eh.
Omondi niulize.
Mshamaliza? You look good. Anakaa poa, mmemaliza?
Bado.
Unaona nini? Nini imebaki?
Mute yao. Eh, Omoshi. Mkoaje lakini guys? Rada ni gani? Mkoaje? Na msisahau kujua niko na bwana na niko na mtu wangu. Sawa? Eh. Alafu kuna wewe. Unajua weekend imeanza. Kuna pesa ya sherehe? Kuna pesa ya Gilbey's? Hauna? Eh, na akikuitisha kuma muitishe pesa, sawa?
Ati Bazenga anakaa poa bila kuma. Acheni ujinga.
Nakaa poa bila kuma. Lazima nikuwe na kuma bana. Eh, nyinyi mmeona tu kuma. Mmeona majegi venye inakuwa imeiva. Ni mbaya. Eh. Majegi pia ziko na matako iko, sawa? Sasa hiyo ni mambo yenu. Alafu kuna mtu wewe uko na hauna mafurumbanya, hauna majegire, punani imekonda kukonda, alafu unakula githeri, unanyambia watu ovyo ovyo. Koma nyoo. Kwa majina tena ingine naitwa Akoth. Chaneni sasa na Bazenga. Ya ID naitwa Akoth.
Nimeoleka na niko na boyfriend. Nakaa Ulaya, nakaa Netherlands. Sawa? Omondi.
By the way, unaishi wapi?
Ulanzi.
Ulanzi ni nini?
Ulanzi.
What is that?
Kwani
Is there a country called
Omondi, hiyo kichwa yako kubwa ikusaidiaje? Ai. Alafu leo ndo nimesikia nakaa kwa bed sitter. Bro, bro, bro. Ni mbaya. Na mimi ni last born kwetu. Yeah. So you can imagine. Mimi tena I'm a small girl to my husband. I'm a small girl, soft era girl at this point. Sio ni mambo yako ukitaka kulia. Eh, hiyo ni mambo yako.
Wait, ati uko country gani? Uholanzi? Sijapata kitu kama hiyo kwa Google.
Yeah, Uholanzi.
What is that?
Wi maduong' no konyiga, sio Google.
Ah, mimi nimeelewa usago. Oh, Holland. Oh, unaishi Holland? Holland ni nchi gani? Holland.
Omondi my guy. Omondi lakini wewe. Omondi ni bagu mabora. Omondi unakumbuka nikikukujia ukitukana huu mtu amefukuza bwana.
Oh guys, Holland is a region and historical powerhouse on the western coast of Netherlands. Oh, Holland ndio Uholanzi.
Tena nakaa tao, nakaa Amsterdam, capital city of Netherlands.
Magonge. Magonge.
Onge mage. Nenego janyiego ma wiye duong' ni ojo.
Kijiji kingine huko yenye hata ina stima.
Eh. Omondi, why are you like this?
Guys, mimi sijui hizo ma countries, I only know Kenya. Kijiji kingine yenye hata haina stima huko ati Holland.
Si mi nakaa Holland, nakaa Amsterdam. Nakaa Amsterdam.
So what do you tell young ladies that are perhaps willing to share their pussy outside here?
What can I tell you? You're a grown up. Do whatever you want. That's your life.
Hello.
Omondi FM.
Mambo.
Hi, baby boys.
What do you tell?
I'm fine.
Mimi sio ni mambo yako na hiyo ni kuma yako.
How are you?
Tumia venye unataka.
Oh my God.
I'm fine.
Omondi. Sorry, I'm so drunk, baby boys. But anyways, you're so handsome. I would like to fuck you anytime, any day. But yeah.
Toa uso kwa kamera, hebu songa nyuma, wacha utanistua. Songa nyuma kidogo hapo.
Don't you mean me? Acha niko very, very, very near.
Omondi we.
Hebu ngojeni.
Yes, baby.
Lakini guys, what's new under the sun? Hakuna kitu geni chini ya jua. So mbona mnashtuka? You be like, huyu ndo mwenye kinywero. Kinywero ni yangu na mimi siwezi kataa. I will own up. Yeah. Sasa wewe, why do you feel bad about my kinywero? Hmm? Mbona unasikia vibaya na wewe pia uko na kuma? Ama una form? Eh? Una form nini? Wewe unataka kuflex on wewe na kuona matako yako. Hmm? Unataka kusikia vibaya juu ya kuma ya mwenzako. Like hapana, wewe Omondi, wewe ongea na simu zako.
When it can just pass through.
Hmm? Nyinyi mnashinda mmenibana ati kuma yako kuma yako kuma yako bazenga. Mi hata bwana yangu complain. Eh, bwana yangu anajua hizi tricks zenyu zote. Eh, na bwana yangu I intend kuniwacha hata mtume nini. Tumeni. Tumeni hadi kwa mama yangu. Sasa mnaweza tuma tu kuma yangu kwa mama yangu. Alafu mi lazima nitengeneze do mama yangu aishi vizuri. Tuko na difference bro. Alafu mnataka end goal yenyu mnataka ni You want me to look down upon myself.
Hebu goja, gojeni kidogo, goja ye.
Konda kwanza, kazi yako ni gani? Enda ukonde kwanza before ukuja hapa kunipatia ujinga.
Shiko, gojeni. Gojeni kidogo. Ah, gojeni, calm down.
Oh, nani Colin, this girl alinikanyanga 3 good hours.
Calm.
Uliza watu hapa. Huyu msichana alikanyanga 3 good hours.
Mi hadi usimjui.
Not ati unijui. Don't you remember ile siku ulikuwa unakanyanga 3 good hours?
We ni nani?
Mimi ni mimi, naitangwa Shiko, wewe ni mimi. Wewe ni nani mwenye anakaa kinembe ya ubwa ubwa?
Mimi siongeangi na Wakikuyu nini? I don't talk.
Unakaa kinembe ubwa yako inakaa ni kama umbo ilizaa jana.
Fake name.
Ana una akili, unapanulia mwanaume kinembe inakaa hivyo. My dear, na kitubo kimehang hivi nje.
Eh.
Kitubo kikubwa, unakaa mtoto matako, hicho ni kinembe.
Ah, endelea kuangalia hiyo kuma vizuri, tumbo yangu nayo haijahang.
Ningekuwa wewe ningechukua kamba nijinyonge saa hizi.
Eh, tumbo haijahang hapo.
Chukua kamba unyongwe, chukua kamba ujinyonge.
Eh. Eh.
Unakaa kinembe mbaya, kitubo kikubwa na hata hujazaa. Why you look like this? Hata hujazaa. Umeoa maskini, umeoa maskini Belgium, unakaa kwa bed sitter, the cheapest city in Belgium. Wewe ni nani wa kuniambia? Alafu imagine, shame on you, uko Belgium na unakunywa bia na uko single. Pesa yenu na bwana huo wako mule mkonda anakaa kama murigiti wa Somalia. Mnapeleka pesa wapi unakunywa bia? Eh?
Kama huu ni Janet.
Inaitwa TikTok.
Wewe hiyo kinembe umeandikia nani? Who are you? Ulikuwa na dinya nani?
Ama huu ni Janet. Naongea na chizi.
Ulikuwa na dinya nani? Nakuuliza ulikuwa na dinya nani? Wewe ulikanyanga 3 good hours, ulikuwa na dinya nani? Mtoto anakaa fala. Ulikuwa wewe ulitesa sister yako, kumbe wewe ni chokora, chokora wa Belgium. Kinembe inakaa kama umbo ilizaa jana. Mbona kinembe yako iko red na si pink? Kirefu hiyo, hata boro ikiingia bado kuna space ya boro ingine ndani.
Wewe kinembe yangu si refu, si mmeona?
Hmm? Si nimetumiwa, niko nayo. Unataka nianike hapo unipeleke kwenye unataka unipeleke?
Ah, lamba, lamba,
Nikwambie my name is Shiko, na by the way, me I don't fake my names. These are my true names. Nitumie letters.
lamba.
Nitumie barua. Wewe kinembe umeanika kinembe inatosha boro mbili. Yaani kinembe kina na hata una akili. Kitubo nje, kinembe nje. Hata unakaa angalia hata uso. By the way, teach yourself to look nice even if unadinywa, look beautiful.
Ay, TikTok. TikTok yawa.
Usikuja sura ni kama unapiga mjengo, kiuso, kinembe, tumbo, zote ziko nje. Ni nini bana wewe? Hata huyu mzungu aliona nini takataka hii? When you're talking about your sister, jiangalie sasa, dunia inakuona kinembe yako iko nje. By the way, nitakusambaza kwa kila mtu. Nani anaye kinembe unitumie?
Hey, yawa. This is so wrong. This is so wrong. We are both ladies, guys.
This is not so wrong. Koro, this is not so wrong.
Hey, yawa.
This girl talking
Hey, yawa.
Wewe, ngoja, Collins, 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 wait, Collins,
Koro, this is not so wrong. Wewe kilia kanua. Huyu msichana aliniongelea 3 good hours
Bella.
Collins.
unijui.
Mi sikujui, sambaza hiyo kitu.
Kama unijui, why are you talking about me?
Sambaza kuma yangu bro.
Kama unijui, why are you talking about you motherfucker?
Ah, we are both women.
Kinembe inakaa umbwa.
Hey, yawa. Hey, yawa. We are all women, yawa.
Corona, kuambia ukweli ya Mungu, hii boro yako ikiingiza kwa hii kinembe, una need boro ingine ndio usikie vizuri. Kinembe refu refu ya
Yawa.
Na lakini kinembe
Hello.
red, sijaona kinembe ya red kama hiyo yako.
yangu si refu guys, hata nyie mmeona si refu.
Sura mzuri, kinembe sura mbaya.
Mimi kuna kinembe.
Na venye unaringanga hapa takataka mbwa ya mtu.
Haya.
Ona juu ya hiyo rumi yako refu. Kumbe I knew, I only a stupid bitch who look ugly like you in their kinembe can sit in
Hey, yawa.
You say I look ugly.
bed sitter. Mimi nitoke Kenya nikuje Ulaya kukaa kwa bed sitter. Am I fucking motherfucker idiot?
Ah,
Hey, yawa.
Nitoke Kenya nikae kuja Belgium kukaa kwa bed sitter.
huyu ni mgeni.
I can never over my dead body.
Mimi hadi hapa Kenya, hadi hapa Kenya nateseka.
Entertaining entertaining ya mzungu mwenye hana peni wala dururu. Wewe last hata ulienda holiday ni nini? Isipokuwa kukuona tunakuonanga hapa kwa bed sitter ukikunywa beer. Beer like a man. Unakunywa beer like a man. Last time tulikuona holiday ni lini wewe Basenga? Isipokuwa kuongea ongea. By the way, usema ukweli, mshaonanga huyu msichana akiwa holiday? Mshaonanga huyu msichana akiwa holiday na huyu mzungu wake mrefu anakaa kama mkonda wa nini?
Hajawahi. Anaka pesa.
Wa Sudan.
Mbona mnamcheka?
Guys, we are both ladies, guys.
Unakaa mkonda kama wa Sudan. Ile siku ulinikanyanga nilikwambia siku yako itafika na nilikukanyanga nikakwambia wewe uko hii.
Okay, Bazenga, okay, calm down. Shiko, Shiko, please, Shiko, please, kunywa maji kidogo. Bazenga, why did you abuse Shiko?
Nakunywa wewe, sikunywi bia. Mimi si mwanaume.
Ati yae.
Shiko, Shiko, calm down. Calm down, Shiko, please.
Sijui nini.
Ay, please.
Muulize kwa nini alikanyaga hiyo siku.
Shiko, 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 calm down.
Ah, ah, muulize. No, Kolo, wait.
Shiko, calm down. Can you listen to me?
Muulize ile siku alinikanyanga alikuwa ananijua kiaje, alafu muulize mbona
Ah, wow.
Kitu gani?
kinembe yake iko red na si pink, alafu muulize mbona ni left kama umbo imezaa jana. Muulize
Oh, mi si ni mzazi.
mzazi wa nani wewe, umbo takataka hii, hata unajua kubeba mimba ni kusema nini? Ulizalia nani? Ulizaa siku gani?
Hadi sijui.
Na si ndio no wonder ulitoka Kenya kwa bedsitter.
Hii Kenya hatuzaliagi watu. Kwanza Kenya sahii ni kubaya sana.
No wonder ulitoka Kenya kwa bedsitter ukakuja Belgium kwa bedsitter. There is no change in your life, mother idiot. A part of sitting here shining like a motherfucker, looking like a motherfucker cowboy. Nini nyingine imehappen kwa maisha yako? Tuonyeshe. Nini ingine? Even Koro anaishi vizuri kukuliko na unasema umeolewa na mzungu.
Shiro, Shiro, wacha nikukanyagie huyu mwanamke mjinga huyu ghasia huyu.
Takataka hii. Hebu nikanyagie takataka. Alinitukana 3 good
Wacha nikukanyagie hii ng'ombe takataka ya mtu hii.
Kibazenga, nimejaribu kukutetea lakini unanibeba ujinga. Ona sasa.
Wacha nikufungulia
Ngoja
Alinitukana 3
kamera.
wanikanyaga.
hours na hanijui.
Swafe, wacha nikwambie Swafe kidogo tu Brina.
Umbwa hii takataka Lundberu. Wacha nikukanyagie huyu.
Olundi Meru. Anakaa
Swafe,
Collins, hebu niweke kwa big screen
Belgium kwa bed
You guys, don't you see she's hurted?
nikanyagwe.
Wacha nikanyage uko kwa big screen, kaa hapo.
ako hata na nini?
Kaa hapo
Swafe, wacha nikwambie, hata
Kolo, hebu niweke kwa big
tukukanyage leo
yeye
screen
ng'ombe hii.
alisambaza kuma ya mwanamke
nikanyagwe.
Hapo.
Kanyaga
Shiko, huyu mwanamke ni
mwingine kwa
umbwa.
mjinga.
mzazi, so inamkuta.
Kinembe inakaa kama iliza jana.
Hana pesa.
Wewe ambieni Collins aniweke kwa big screen nikanyagwe.
Alinunulia bwana mpaka manguo.
Ana
Alibaia bwana manguo akaenda kufanya harusi.
alifanya fake wedding.
Alishangaa amebaia Son of Faith manguo akaenda kufanya harusi.
Fake wedding. It was a fake wedding.
Alinyonga, wacha sasa nikwambie, alinyonga na Son of Faith. No fear.
Oh my Imagine walk of
Wacha nikwambie,
Collins, uniweke kwa big
shame.
alishangaa kwenda muona.
screen ya.
Walk of shame, mother idiot, walk of shame.
Huyu mamake ni mwendazimu. Ng'ombe hii.
Walk of shame. Tembeza kinembe, walk of shame, takataka, mtoto wa malaya. Unaongeanga vibaya kuhusu sistako na hata sistako anakaa better life than you. Mother idiot. Upgrade yourself. Jifundishe ulitoka kwa umaskini, upgrade. Unakaa tu in the name of mzungu, mzungu, mzungu maskini hohehahe.
Ah, kwani umesahau nimeishi kwa bedsitter?
Na si unaishi kwa bed sitter.
Unajisahau.
Kwani nimesema mzungu ame upgrade, si unaishi kwa bed sitter? Nani ajui unakaa kwa bed sitter?
Maria
Nani ajui unakaa kwa bed sitter?
Kwani anajisahau nini?
Nani tuonyeshe apati ya kuweka uso hivi, tuonyeshe.
Hapana, mimi kukukumbusha tu, kukukumbusha tu.
Nimekuambia kama ukai kwa bed sitter, tuonyeshe unakaa kwa bed sitter. Me, I know very well and I know you fucking idiot.
Wewe na kina nani? Wewe unakaa wapi kwanza?
One, I live here.
Okay, bila stress.
Maisonette. I live here.
Hebu ni haya, sawa.
Utanipeleka wapi?
Mimi sijakataa, si ni sawa.
Utanipeleka wapi? I live in a seven bedroom house.
Ngoja. Tulia mamu, tulia mamu, tulia.
Utanipeleka wapi? Na atulie kwa Mungu, nifanye nini kwa Mungu? Afadhali nikae kwa shetani kuliko kukaa kwa Mungu wako unakaa kwa Ulitoka Kenya ukaenda Belgium kuwa Belgium maskini, and even he's not even a Belgium, he's a fucking foreigner.
Nimesema tulia mamu. Oh.
Ni foreigner. Hata huyu mzungu si Belgium, is a foreigner in Belgium country.
Haya, sasa mimi naye niko kwa bed sita. Unaona hadi sasa niko kwa bed sita, lakini hebu nionyeshe kwenye unakaa wewe.
Yes, ni ukweli. Kama si ukweli,
Shiro, ongea naye English.
Kidogo.
Collins,
Ajuangi English.
kama si na
Collins yo,
Ah, kidogo kidogo.
huyo mzungu,
Please
Collins,
anaripoti Kolo,
women, please women, please women,
Collins yo,
kama ni uongo, kama ni
please.
Collins,
uongo, mwambie tufanyishe kamera hivi,
Please women, come on please, come
Collins,
mwambie
Kwanza
Collins yo,
on.
tufanyishe kwa kamera.
Collins, ngoja kwanza.
Kolo, adwa lor but nitie gima adwa wacho.
Ah, ah, ongea
Yes.
Gimitimo ne dhako wadu, gimitimo ne dhako wadu, in be ng'at moro biro timoni.
Kiswahili ama Kizungu. Gimetina no takataka ya nani? Huyu si mtoto wa takataka huyu si mtoto wa takataka, mtoto wa takataka mwenye hata hana akili.
Iwinjo? Yeye mwenyewe aliwahi
Wewe mwenyewe ulitoka Kenya na akili ya ujinga.
Wa? Guys, hii ni maneno ya wanawake nimemute.
Shiko, nyamaza, achia ongea
Mimi nimemute kuanzia saa hii.
Ulitoka Kenya na akili ya ujinga
kwanza. Shiko,
Mimi nimemute.
ukaletwa ujinga Ulaya na hata uja
Shiko twarie Gikuyu nake mararia Kinga.
Guys,
reke ngwire
na
mimi nimemute.
Marianga ndona ngui ĩno
huyu hapa. Koro gimitimo ne dhako nyawadu,
Yaani nĩ bundo na nĩ
ndona ngui ĩno ngui ĩno yaumire
timbe
kĩa nginya.
Kenya ĩtarĩ na hakiri na hata saa
Nĩ kĩa nginyite.
Guys, mimi nimemute.
hizi hana akili.
Mimi nimemute. Mimi sijui vita ya wanawake.
Mtu anatoka Kenya bila akili mpaka saa hizi ana akili.
This is too much. Nimemute.
Me, I cannot stay in Kenya in one bedroom and nikuje majuu na niko na mzungu andinya every day nikakaa kwa one bedroom.
Piganeni. Piganeni. Aul. Anaul.
Maskini kazi yake clock it, clock it for your nonsense.
Kanyaga shinga akose kupumua.
Clock it for your nonsense.
Kanyaga shinga akose kupumua.
Msichana hana akili, kazi yake ni kudinywa kwa bed sitter, kazi yake ni kukunywa bia kama fala. Mimi ni kunywa bia na nimeolewa na mzungu. Please kill me, niuwe. Siwezi kunywa bia kama nimeolewa na mzungu.
Collins, niweke kwa screen kubwa. Mimi natambwa leo TikTok.
Takataka, mtoto wa mjinga wewe. Wewe umelaaniwa na mzazi wako. Kinembe yenye uko nayo hata inakaa ulilaaniwa wewe. Kinembe inakaa kama umbwili za jana. Mtoto wa maskini, mtoto wa mjinga. Yani wewe instead ukuja Ulaya ujidevelop, ukuwe at least tajiri, unakuja kuwa maskini mwenzako, unakaa kwa bed sitter, unadinywa, unasema mimi mzungu ni dinya nakaa bed sitter.
Wenbita.
Please excuse me, those nonsense niliziacha Kenya. Umesikia? Develop yourself, mtoto wa maskini wewe. Ni nini uko nayo isipokuwa hizi maujinga ujinga na kuanga hapo nazo? Keiretu gekegu, ni ndinona muiretu mukegu toyo.
Shiro, Shiro, Karma, Shiro, Karma is a bitch.
Mimi sijaiona msichana mjinga kama huyu.
Ameshangaa alianika wanawake wenzake hapa TikTok.
Kama is a big
Ameshangaa yake imetoka.
Reke ngwire giki rĩ gĩkĩ kĩirĩtu alitukana 3 good hours na
Karma is a bitch.
Hebu niwaulize, mnanichamba hadi na Kikuyu.
hanijui. Unatuuliza kama nani? Unatuuliza kama nani?
Hebu mnichambe nikisikia.
Enda ukauliza sister yako mwenye ulileta Ulaya, ukajaribu kumuuza, sister yako akakataa, ndio sababu ukaenda ukaanza kutukana sister yako.
Wewe ajuangi English. Ajuangi English. Mtusi na Kiswahili.
But we know that we know the story. We know the story very well. Ulileta sister yako umfanye biashara na huyo mzungu wako takataka. Sister yako mzungu akamuinvite ndio mfanye biashara aweze kulipa hiyo bed sitter. Sister yako kufika akakataa.
Kanyaga shingo.
Sister yako akakataa.
Kanyaga.
We, siko ubaya.
No wonder unakuanga na no wonder unakuanga no wonder kiria kanua ngĩaria ngui ya gĩthaka.
Mi naelewa, wacheni tu leo ni wacheni leo ni confess.
Kanyaga shingo confess
Wacha
No wonder sister
nini?
mi nataka
yako
Kanyaga shingo akose
kuconfess leo.
alikataanga. Sister yako
kupumua.
Mmenishinda.
alikukataa. Sister yako
Kanyaga
Haki mmenishinda
alikataa.
shingo.
Sister yako alikataa because wewe na huyo mzungu mbwa
sana. Wacheni niwaambie.
Kanyaga shingo.
takataka mlimuinvite ndio mumuuze mlipange hiyo rent.
Ngoja ni confess.
Yaani rent ya €500 inawashida. Rent ya
Ngoja ni confess.
Ana pesa.
500 euro inawashida. Alafu kwa hapa I'm married to a white.
Ngoja mimi
I'm married to a white mother idiot.
ngoja ni mtu wa confess.
Enda ukauza kinembe yako inakaa kama umbo ya shaitani, ulipe hiyo bili yako ya bed
Kwani
Hauzangi.
sitter. Ona hata look even background.
mwambieni ni confess.
Angalia background yako venye inakaa kama umbwa. Angalia if you know someone is living well, look their background.
Karma is a bitch. Karma is a bitch.
Angalia background yako.
No budget women, mkaka gibehave
Takataka wewe. Umeenda H&M ukanunua makeup za H&M kuja ututishe nazo hapa.
Nga. An kitemo ya nyambo nyono kori bigibie.
No budget women.
Kitemo temo nyono.
My mother has called me. Amesema ni ok omor gi gima dhi mbele. Ukitaka kukanyaga Bazenga, tuma 10,000, namba iko kwa bio. My mother has just called me here. Si mimi sidanganyangi. Mimi ni Omondi FM na nakuanga very honest. My mother said ni ok omor gi gima dhi mbele. Ndio hii hapa. My mom is watching me, by the way. Ndio hii hapa. Hiyo call ya kwanza ni ya nani? Mom. Madhe ameniambia ni Kolo nyathina ok amor gi gima dhi mbele. Koro ukitaka kukanyaga Bazenga tuma 10,000. Namba iko kwa bio. Okay? Shiko. Shiko, chukua 10,000, namba iko kwa hapo kwa bio, unitumie nitumie mzazi alale. Mzazi wangu ananiwatch. Sawa, na ni mgonjwa. Ameniambia ni ok omor gi gima. I think mfanyikazi amempelekea simu. Okay? Kwa hivyo mimi sasa nataka alale. Tuma 10,000 kwa hiyo namba, then nimtumie alale, sasa mkanyagane. Kama hakuna, wacha ni tap tap nipate ya masiwa juu hata naenda nyumbani. Sawa? Kwa hivyo namba iko kwa bio. Ukisaa tuma tu unasema hapo Kolo nimetuma. My mother called me here katikati ya chai kaniambia ni ok omor kata matin. Hivyo ndio ameniambia. So I think mom doesn't like maneno za uchi ya mwanamke. She maintains a lot that uchi ya mwanamke ni sacred. That is why I was warning Bazenga, because madhe alikuwa ashanipigia before. Nikamdanganya niko kwa live ya mtu, siko kwa live yangu. Sawa? So tuma tu 10,000, namba iko kwa bio, jina ni Collins Omondi, nitumie madhe alale. Shiko, unasikia? Alafu sasa ukishatuma sasa ukuje. Okay? Ukuje utusi Bazenga, mzazi atakuwa amelala. Unfortunately today my mother is watching me. So I think mfanyikazi juu nilianza live saa 1. Umejua mimi huanga live saa usiku usiku juu ya nini? Anakuanga amelala, mfanyikazi asimpelekee simu. Okay? So for this one 10,000 mzazi alale, otherwise hiyo chai peleka kwa live ingine. Si vizuri wanawake kudhalilishana hivyo. Shiko Fresh, namba iko kwa bio 10,000. Otherwise wacheni tap tap nipatie mzazi hata karos siku moja atanikumbuka nayo. Yeah. Jennifer amesema ni kumco-host tucheze best of 3. Hapa sasa nitadu nini? Madhe kwa TikTok hapana, mfanyikazi mwingine hapo ni kama ndiye amepeleka simu. Amenipigia sijui madhe amenipigia pesa hii. Akaniambia ni ok omor kata matin. Kwa Kijaluo. Sasa ni kitu. Nitadu. Yeah. Shiko ako wapi? 10,000. Anybody want, yani whether uko na advice, whether 10,000 namba yangu iko hapo. Kama mtaki muende huko. Because sipendi venye mnatusi wanawake wenzenu. Na kama wewe ni gift wache kufly hapa kama utumie taruhusi. Ni aibu. Hii platform yangu is the most unprofitable platform after ya Mkamba. Akina Chiri wana Chiri nitakublock. Wewe sasa nitakublock. Wewe sikuoni live Jenny. Aya kuja. Guys, tuwe tu best of 3 ama 4 nipate kidogo. Okay? Mamangu ni mgonjwa amenipigia simu, so sipendi. Okay? So namba iko kwa bio. Ukituma 10,000 nawapandisha. Ukituma 10,000 nawapandisha kila guys. Ukitaka kutusi Ukitaka kutusi Bazenga because madhe anawatch hapa, nikipunguza maybe nipunguze mpaka I don't know, wacheni tu tap tap kidogo juu mimi sasa. Ambeni Jennifer niko host guys. Ambeni Jennifer kuja haraka haraka tucheze best of 3. Madhe amekuwa akiwatch hapa. Awerago. Ungesema hata 10,000 because ndio tunione mtu ako serious. Kutusi kume ya mtu is a serious allegation. Lazima ukuwe na pesa. Sawa? Namba iko kwa bio. Otherwise hakuna kitu kama hiyo. 10,000. Unaweza anza na 5 ukianza vita, ukipigwa ama upigane unatuma hiyo 5 ingine. Sawa? Haya, confirm. Sijaona message. Message simu iko hapa. Ikiingia nitawaonyesha. Ikiingia tu hivi nawaonyesha. Sawa, wacha niweke hata alarm. Nimtumie alale, nimdanganye, nimejotes ni aje, nimdanganye nime nini. Sawa? Haya. Kule warudishe, siwezi warudisha. Tafuteni Jennifer hapa. Siwezi warudisha. Siwezi warudisha saa hii. Suri za wanawake sitakangi. Guys, I have very respectable women who respect me a lot. So nikianza kuweka discussion za kutusi kuma ya mwanamke mwingine ni kama pia inawaingililia. Okay? Honestly tu. So guys, what atatumia one bob mtakosana nini? If you keep sending me one bob, I will block your access. Wale wanatumia one bob, mimi sio rika yenu. Sawa, tafuta live unaweza tuma one bob. This content is very expensive. If you cannot afford the content, tafuta live ya Mkamba iko free of charge. When to watch ujinga huko. Sawa? Hii live sio bure. This is a very expensive live. Mtoe ujinga hapa. Jennifer ako wapi? Ambieni Jennifer ni host. Everybody ambie Jennifer ni host. Mundi namba iko kwa wapi? Hapana. Ukitaka hiyo vita 10,000. Kuanzia leo, juu niko na chai za watu, nitakuwa napeana platform watu wakanyagane. Ama ukitaka kutroll mtu unakuja, bora unalipa. Ala. This is a very expensive life. Juu hata hatublockingi mtu hapa. Okay? Yeah, ukitaka mtu anakutusi kumesema ni kublokia huyu mtu. This is a very expensive life. Sawa? Ah, sasa Jennifer ni nini? It is so unfortunate that grown women are arguing about kuma ya mwanamke mwingine. But that is TikTok for you. That is TikTok for you. If you wait, si,
Mimi sikuoni ama umefungua leo live ya usherati?
Ah, si unitumie nini? Si unitumie utakohost na utakohost nani?
Host.
Juu sikuoni hata kwa live.
Ah, unakuwa umefollow jamaa anaitwa Kenyan Ghost.
Eh.
Alois.
Ah, Kenyan Ghost. Aya, chukua Kenyan Ghost nikuje.
Acha nichukue Kenyan Ghost.
Aya. So guys, hiyo kitu haijanifurahisha. Lakini Bazenga aungekuwa na position nyingine ya kunyonga. Ungekuwa na position nyingine ya kunyonga. Lazima ungenyonga tu hiyo design. Huh? Kenyan Ghost akuja hapa Jennifer mchukua haraka haraka. Angenyonga tu hii design. Hata nimeona zile Omondi FM za nini zimetumiwa huko. Siwezi sijachamba hiyo nini, tutachamba baadaye. Sasa tutaongea baadaye hiyo story. Bwana Kara Jennifer ako wapi? Guys, hebu mnitafutie pia haraka haraka. Ama nilete Chicha. Chicha, oh nimeona Jennifer, wacha tu. Chicha usikuje. Nimeona Jennifer. Haya. Eh. Naona vitu nimeona hapo Joadu. Ni vitu za kukata na soka. Jennifer kuja tucheze there. Sasa si nimemtumia get. Mimi yani hii TikTok iko na wingi sana. Guys, ajeni kuitumia one bob. Magitango bana, people who keep sending me one bob tuheshimia nini? Nini bana nyinyi? Guys, if you're watching me and you're sending me one bob, let us respect each other. Tuheshimu M-Pesa za watu wengine. Sawa?
Ati mpaka ijae 10,000. Acheni kidogo. Ati kidogo kidogo jaza 10,000. Kwani Jennifer ako wapi? Ai. Hizi ni nini? Haya. Best of 3 kama tumeenda ama tuweke best of 4. Na ni dare game. Kama hutaki kucheza game uende usha.
Kwani Malisafi ako wapi?
Guys, nitasimama aje? Nataka kusimama nisimame.
Jenny, I need your help. Can I talk to you as a mom, please? Ngoja nikimaliza game nitakupandisha uongee na watu.
Haya, guys, kila mtu tap. Kama umekunywa chai Omondi FM tap.
But after this I'm host, leo na host mazi, na nini matanga ya Geti. Wenye watanisupport sawa. Wewe.
Kwani Geti amekufa?
Sister ya Geti. Si kwa nini? Kwa ICU.
Pole. Pole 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 pole.
Eh.
Guys, tap tap.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.